Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International nchini Kenya limeripoti kutekwa kwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Mtanzania Maria Sarungi Tsehai leo katika eneo la Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Taarifa ya shirika hilo imesema watekaji hao wamefanya tukio hilo majira ya saa 9 na dakika 15 alasiri, wakiwa ni wanaume watatu wenye silaha wakiwa na gari jeusi aina ya Toyota Noah, ambapo shirika hilo limeomba watu mbalimbali kupaza sauti zao juu ya tukio hilo ili kumsaidia Maria kuwa salama. Habari Kiganjani inaendelea kufuatilia kwa ukaribu tukio hilo ili kukuletea taarifa zaidi. Nikukumbushe tu ya kwamba mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Peter Slaa mwenye umri wa miaka 76 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Dr. Slaa alifikishwa mahakamani hapo siku ya Januari 10 jioni mwaka huu wa 2025 akikabiliwa na kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025. Dr. Slaa aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden alisomewa shtaka na wakili wa serikali Clemence Kato anayeshirikiana na mawakili Tumaini Mafuru na Abdul Bundara. Wakili Kato mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki alidai mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Alidai mshtakiwa alitenda kosa hilo Januari 9 mwaka huu wa 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikielezwa kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X katika akaunti ya Maria Sarungi inayojulikana kama @MariaTsehai. Aliandika ujumbe uliosomeka, na nukuu hapa: wakubwa wametafutana. Nikisema wakubwa na maanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumung'unya. Na kimsingi wamekubaliana. Suluhu Samia amekubali atatoa pesa. Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya pesa. Ni dhahiri atatoa pesa. Hizo ni hela za Watanzania wanazichezea Samia na watu wake. Pia anadaiwa kuandika Samia toka muda mrefu hahangaikii tena maendeleo ya nchi, anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, na namna yake ya kurudi Ikulu ni kwa njia hizo kama kumsaidia mtu kama Mbowe. Inadaiwa kuandika taarifa hizo akijua ni za uongo. Dr. Slaa alikana shtaka hilo na alikana kutenda shtaka hilo, ambapo upande wa mashtaka ulidai upelelezi haujakamilika na ukaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Upande wa utetezi ukiongozwa na mawakili waliweza kumwombea dhamana Dr. Wilbrod Peter Slaa, lakini pia upande wa jamhuri uliweza kuiomba mahakama iweze kumweka rumande mtuhumiwa ambaye ni Dr. Slaa kwa ajili ya usalama wake. Hivyo dhamana kwa Dr. Slaa ikawa imekwama. Hicho ndicho ambacho kiliendelea, huku Maria Sarungi akionekana kuhusika kuchapisha taarifa za uongo akinukuu maneno ambayo aliyazungumza Dr. Wilbrod Peter Slaa ambayo pia anashtakiwa kuwa ni maneno ya uongo ama ni taarifa za uongo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.